Continue with the vaccination exercise in readiness for the conference.
Na sasa tukiangazia siasa za OKA ni kwamba wanachama katika muungano wa OKA sasa wanapinga vikali madai kwamba kuna mazungumzo baina yao na Rais Uhuru Kenyatta ili kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mkutano uliofanyika katika ikulu ya Mombasa kwa mara ya pili chini ya muda wa wiki moja. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Juhudi za kuamua mgombea urais atayemenyana na naibu rais William Ruto zinashika kasi. Mashauriano yanaendelea baina ya vinara wa muungano wa One Kenya Alliance kuamua nani kati ya Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Gideon Moi wa KANU atapeperusha bendera ya kuwania urais mwakani. Kwa mara ya pili viongozi hao wamealikwa na Rais Kenyatta katika ikulu ya Mombasa pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga. Je, ni kweli wanasukumwa kumpiga jeki Raila Odinga?
We have our own minds and we have our own constituencies. So we cannot have a situation where sections of the media are trying to form coalitions on behalf of our supporters.
Wanaishtumu ripoti kutoka kwa vyombo vya habari zinazodai kwamba Rais Kenyatta anapigania kuungana kwa vyama vya Jubilee, ODM na muungano wa OKA katika juhudi za kumtafuta mgombea mmoja wa urais.
No one asked or even suggested that we support anyone for anything.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya vinara hao kukutana Naivasha na kuafikiana kusitisha mazungumzo yao hadi pale mahakama ya rufaa itatangaza uamuzi wake kuhusu mchakato wa BBI Ijumaa hii. Inadaiwa viongozi hao wanahofia kuyumbishwa kwa mipango ya kupatikana kwa nyadhifa za uongozi kupitia mswada huo wa kuratibisha katiba.
Sisi tumesema msimamo wetu na tulizungumza tukiwa Naivasha. Kuna lengo.
Kadhalika, viongozi hao sasa wanawatafuta wanasiasa wengine kuungana nao. Walikutana na gavana wa Kilifi Amason Kingi ambaye alitimuliwa na ODM kama mwenyekiti wa chama hicho Kilifi, na duru zinasema Kingi ataungana rasmi na OKA.
Ukiona vyaelea.